Jopo lote likae likiwa na mkurugenzi wa ufundi na viongozi wengine, pia kuwaita wadau wa nje. Unajua tatizo la nchi yetu huwa tunaona kwamba ukimwita mtu labda atakunyang'anya mkate, lakini kuwaita watu wa nje, wachezaji wa zamani waliocheza kwa mafanikio waitwe pale, watoe mjadala namna gani tunaweza kutengeneza timu ya taifa.
Nafasi yako.
Sio wewe kocha amezaliwa umeambiwa wewe ndio utakuwa kocha wa timu ya taifa, kwa sababu uzuri ni kwamba kocha wewe wa timu ya taifa si mzalendo, si unawajua wachezaji, si umeshafundisha ligi. Sasa kwa nini waitwe wenzio walimu waliopo katika vilabu vya ligi ukasaidiana nao mawazo?
Msaidizi mawazo.
Ita wale wazalendo, usiite wale wageni au usiite wale walimu wageni, ita wale walimu wazalendo ambao wako timu za taifa, timu za vilabu.
Swala lile kwamba Felix njoo hapa.
Kwa mfano Mizio njoo, nani mwingine Maxime njoo, yani unawaita wale jamani, tunataka kutengeneza timu ya taifa.
Njoo hapa. Inakuwa ni jopo.
Wewe bana kwako unaweza kupata striker aliyo safi. Wewe bana kwako unaweza kupata kiungo aliye vizuri. Wewe bana kwako unaweza kupata defender aliyekuwa sawa. Sio unasema una mkururo tu midhali naijua Simba, Yanga, Azam, basi unakwenda unazoa, wasema hii ndio timu ya taifa.
Wakitumia mpango huo uliozungumza ni mpango mzuri kwa 27, unaweza ukatupa manufaa ya aina yoyote?
Unaweza kupatikana. Kwa sababu hiyo mifano tunaiona kwa wenzetu huko inafanyika. Kwa mfano timu ya taifa ya South Africa msimu uliopita walipokuwa wanataka kwenda AFCON, walimuita mwalimu wa timu ya Mamelodi.
Naam, naam. Naam.
Sawa? Halafu wakakaa jopo, kwa sababu Mamelodi ndio ilikuwa timu ambayo kidogo ina pale ina wachezaji, sijui umenielewa.
Wachezaji, mchango mkubwa zaidi.
Akakaa naye akamwambia, bwana wewe, mimi nataka kutengeneza timu ya taifa kwenda wapi? Kwenda Ivory Coast. Sasa unasemaje, unanishauri nini? Akakaa naye wakatengeneza mkeka, akamwambia bwana, huyu anakufaa, huyu anakufaa, huyu hakufai, huyu anakufaa, huyu anakufaa. Si wale pale wamekuja kutoa kwenye hatua kubwa kabisa.
Na tulimuona mwalimu wa Mamelodi anaelekeza akiwa uwanjani
Sijui umenielewa. Sasa vitu kama vile hapa vifanyike. Sasa hapa tuna kitu hichi, korosho.
roho ya kwa nini
Sasa hii korosho tunayoileta, kisununu tunachokileta, hatutafanikiwa mtu. Tutaendelea hivi hivi. Kwa sababu mtu anaona nikimwita Maxime hapa tayari yule anaweza kuitwa naye, kama timu itashinda akitoa mchezaji tayari ataitwa yule kuja kuchukua nafasi yangu. Tofauti. Leo juzi nimesikiliza chombo kimoja cha Radio One, anahojiwa mtu mmoja pale kuvuka maji hapa Zanzibar. Anasema hivi timu ya taifa ni ya upande mmoja, hivi huku hakuna wachezaji? Hivi tukae kweli kwa kufikiri, tukienda Zanzibar hatuwezi kupata striker?
Au kiungo.
anapatikana
Sasa kwa nini huyu Morocco si kwake kule? Sasa ina maana hajui kama kule kuna striker. Kwa nini asiwaite walimu wa kule akawauliza, jamani, mimi shida yangu mimi mfungaji. Manake unakuwa na mfungaji mmoja kama kikuku cha dawa kikifa au kalasa kakichukua,
na kwa mtihani.
unakuwa na striker tena. Sasa jana baada ya kutoka Mzize, alikuwepo Mzize mpaka mwisho, lakini akaonekana kaferi.
Mzize alikuwemo mpaka mwisho.
Sasa kama kaferi unasema wewe mwingine njoo hapa, shika nafasi ile. Pengine tungeona manufaa, ijapokuwa hamna, tungepata hata goli moja, pointi 3, kwa sababu zinazotakiwa pointi 3.
Zingesalia
Hii mambo ya goli za Simba, Yanga, sijui Azam, hayo mambo ya baadaye, lakini kwanza pointi.
hayo mambo ya baadaye. Kweli Clement ni mzuri akitokea pembeni kuliko kusimama katikati.
Clement hakupata watu. Clement acheze sehemu yote ni mzuri. Haiwezekani timu muda wote iko kati unategemea mchezaji namba 8, namba 9 atakupa nini? Pale atakapomweka Amerika asingefanya kitu. Kazi ya namba 9 ni kufanya finishing. Atafanya vipi finishing wakati Himid Mao yuko chini? Atafanya vipi finishing wakati Faisal Salumu yuko chini? Atafanya vipi finishing wakati Dismas Novatus Dismas yuko chini? Ndio maana unamuona Clement Mzize alikuwa anatoka chini kwenda juu kwenda.
Kwenda chini.
Hey. This is football. Mpira ni kitabu. Lazima uanzie kwa goalkeeper, uje kati, uende kushoto, uende kulia, uje katikati, umpasie namba 9 ili tupate matokeo. Kwa namna tunavyocheza tutamtupia lawama sana Clement Mzize. Nimeona watani zetu wamesema kama kuna uwezekano wa Wydad kugairi bili zile bilioni, basi ndio kipindi chake.
Ile ofa ile.
Lakini tuwaambie watani zetu, kwenye nchi ukimwondoa Mbwana Samatta hakuna striker bora kama Clement Mzize.
Zungumza na Watanzania pale sasa. Unawaambia nini Dosa?
Ukiwa mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama Tanzania kwanza lazima tuzungumze na Watanzania. Kwanza tujue ni namna gani ya kuisupport timu. Jana tumetia aibu sana kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kwenye mashabiki 60,000 tulikuwa mashabiki 200. Ni jambo la aibu sana.
Na kiingilio liko bei
Na kiingilio shilingi 2000, yani bei ya chips kuu, chips kavu ndio unaenda kuingia.
taifa pale.
Chips kavu unakwenda kumuona Faisal Salum. Chips kavu unakwenda kumuona Ibrahim Bacca. Chips kavu unakwenda kumuona Dickson Job Mwamba huyo. Tumeshindwa. Tunataka nini?
Lipi lifanyike?
Hamasa
Ilifanywa pia.
haijafanyika. Inawezekana imefanywa lakini haikufanywa kwa 100%. Na hamasa timu ya taifa imefanywa na kina Ahmed Ally, Ali Kamwe na Hashim Ibwe baada ya siku moja ya mchezo. Nyinyi waandishi mlikuwepo hapa Johari. Lakini angalia hamasa ya Simba, angalia hamasa ya Yanga. Inafanyika wiki moja, wiki mbili kuhakikisha mashabiki na wanachama wa klabu wanakwenda uwanjani.
Lakini ni swala la kitaifa, ni kwamba watu hawana uzalendo na jambo lao la kitaifa.
Hamasa.
Wanataka wahamasishwe kwa nini?
Jafe, Watanzania tupo zaidi ya milioni 60. Lakini ukifanya statistic data unakuja kugundua 40% hawatumii mitandao ya kijamii. Afisa habari wa shirikisho la Tanzania TFF ndugu yetu Mario Ndimbo anatumia tu kwenye page. Tuna mchezo kesho kutwa. Hawa walikuwepo Mkugilo, walikuwepo Mbande, walikuwepo Tanga, walikuwepo, wataonaje? Ndio maana sisi kama wadau, kama Watanzania tunamwambia afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF atoke. Kama kuna uwezekano atafute watu kitumike.
Kitumike.
Lazima tupate wiki moja kabla ya mechi tuhakikishe Watanzania tunawafikia kila sehemu. Leo hii watu ukiwauliza, Watanzania wenyewe ukiwauliza, afisa habari wa TFF mnamjua, watakwambia hawamjui.
Kwa asili
Na kama wanamjua ni 20% kwenye 100%. Na kama wanamjua ni wachambuzi na waandishi wa habari. Jafe, hiyo iko sawa.
wanatakiwa waamke pia.
Anatakiwa mke. Na ndio maana tukamwambia afisa habari wa TFF ile timu sio yake. Ile timu ni ya Watanzania wote.
Azungumze nao.
Lazima atoke aende kwenye vijiji azungumze na Watanzania, mnahitaji nini? Bila hivyo hatutofika. Tulijaza uwanja mechi ya Morocco nani, baada ya Mheshimiwa Rais kuweka kiingilio bure, nyinyi waandishi mashuhuda. Baada ya Mheshimiwa Rais kuweka kiingilio bure. Lakini shirikisho limeweka kiingilio shilingi 2000, Watanzania waje kwenda uwanjani. Kwa hiyo tuombe sana wenye mamlaka ya mpira watafute namna ya kuboresha hamasa zao. Kuna watu wakali wa hizi kazi. Wasiwape kazi lakini washirikishwe. Kuna vijio, kuna wadau mbalimbali wa mpira. Wiki moja tumia jamani, stesheni chukueni dhamana ya kuhakikisha wachezaji nani wa Tanzania wanakwenda uwanjani. Jamani, ndugu zetu wa Karume, tumieni wiki moja kuhakikisha Tanzania wanakwenda, tunafaulu. Lakini sio vile wanavyofanya kwenye mitandao ya kijamii. Tunaumia sana ndugu zangu. Lakini yote kwa yote, sisi ni Watanzania, lazima tuiunge mkono timu yetu kwenye faraja na dhiki. Tumepata matokeo pointi moja, kuteleza si kuanguka. Naamini mchezo ujao tunakwenda kushinda ugenini.
Dosa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana ndugu zangu, asante sana, asante sana.
Pamoja sana. Hauna salamu za kuelekeza Tanga muweza
Wananisikia, nawapenda sana. Waendelee tu kunifuatilia, waendelee kunifollow Dosi Mohamed Instagram watia huu.
atia huyu mke wake.
Waendelee kunifollow.
Hauna mpango wa kuongeza mke wa pili?
Nitasema.
Tanga.
Nitasema.
Hivi yule dada amepotea wapi? Au ndio ushamweka ndani? Kwa hiyo dada alikuwa anakuja ku comment, jamani Dosa, nataka ufanye jambo.
Jafe, mambo ya ndoa ni mambo ya siri.
Shekhe, kwa hiyo umemchukua kimya kimya.
Mambo ya ndoa ni mambo ya siri.
Dosa, mliwasiliana na yule dada?
Nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Atuambie kwanza bwana, yule dada si alikuwa anakuja ku comment pale, Dosa
Yupo?
upo na nyumbani sasa hivi?
Hapana. Nawasiliana naye kama navyowasiliana na wewe, na basi nawasiliana na yeye.
Basi ndio maana siku hizi haji ku comment pale. Tayari huduma anapata.
Hayupo ana comment, wewe muangalie tu. Asante sana.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Uko vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Asante sana. Ndani ya uwanja niko vizuri. Niko vizuri.
Hata nje ya uwanja unagawa pasi vizuri.
Hapana, hapana, hapana.
Shukrani sana Dosa.